Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na jalsa yetu hii ya kujibuni maswali yenu, na leo swali la kwanza linasema: je, kwa mgonjwa wa kike akitiwa mashine sehemu ya siri kwa ajili ya kuchunguzwa katika matibabu yake, au wanaweza madaktari wakapitisha mikasi na baadhi ya vifaa vya kukamilisha uchunguzi, je, funga ya mgonjwa saumu yake haibatilishwi? Na je, ikiwa doctors wakiwa wanaume haina neno? Jawabu wabillahi tawfiki ni kwamba katika mambo kama haya, kwanza inatakiwa iwe dharura, kwa maana kwamba hakuna njia nyingine kwa wakati huo, yani mgonjwa hawezekani, lazima afanyiwe dawa hiyo wakati huo, hawezi kucheleweshwa na hawezi kufanya wakati mwingine, yote ndio yawe namna hiyo. Hali kadhalika wanaume, ikiwa hakuna wanawake, basi hili ni dharura. Kwa hivyo katika hali kama hizo, ikiwa yatapatikana hayo, funga haibatiliki ikiwa hakutokwa mwanamke na manii. Maana ikitoka manii basi tena funga itabatilika, lakini bila kutoka manii na ikiwa ni dharura kama nilivyokuambia, kwa tukisema dharura, narudia tena, hayo haiwezekani mgonjwa huyo kumchelewesha ukafanyia wakati mwingine, na hakuwezekani kumweka nani, hata wakati mwingine, hata kama siku ile pengine haiwezekani kumweka usiku. Umefahamiana eh? Hakuna mgonjwa, hakuna daktari mwanamke anaweza kushughulikia jambo hilo, basi hakuna neno tena hapo, na kwa saumu yake haiharibiki, lakini sharti ni kwamba asitokwe na manii. Wallahu tabaraka wataala alamu wa ahkam.